Sema Yesu ni sadaka.
Yesu ni sadaka.
Hiyo ni hatua ya tatu. Neno lake Kristo, kuna matendo yake Kristo, kuna sadaka yake Kristo ambaye ni yeye mwenyewe. Sadaka ya Yesu msalabani. Nikasema Yesu ni sadaka. Kwa hiyo sadaka ya Yesu msalabani inalipatia kanisa ushindi kama kanisa litaitambua hiyo sadaka iliyotolewa, kama kanisa litaitegemea hiyo sadaka ambaye ndiyo Yesu Kristo. Yohana anatuambia, anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuja kama sadaka ya kuteketezwa. Yesu alisimama kama sadaka, aliishi maisha kama sadaka, alijitoa kama sadaka. Kwa hiyo ushindi wetu hautokani na ujanja ujanja. Hatuokoki kwa ujanja ujanja, hatujiokoi, hatujikomboi. Sema Yesu ni sadaka.
Yesu ni sadaka.
Yesu ni sadaka yenye nguvu kuliko sadaka zote.
Yesu ni sadaka yenye nguvu kuliko sadaka zote.
Yesu ni sadaka.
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 Kwa maana imeandikwa, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa maana imeandikwa, wa Mungu Ya ulimwengu.
Katika Agano la Kale linatupatia picha, watu walipokuwa wakienda ibadani, kulikuwa na mgawanyo wa sadaka. Ulikuwa unakuja na kondoo, mtu anaweka mikono juu ya yule kondoo, makuhani watamchinja yule kondoo, watachukua baadhi.